Akihutubia Bunge la Afrika ya Kusini alisema, na nukuu, "Kila nchi inapaswa kutegemea raia wake na rasilimali ilizonazo ili kujiletea. Hata hivyo, hiyo haitoshi. Ni lazima pia kushirikiana na nchi nyingine. Nchi zinaposhirikiana zinaongeza uwezo wa kujiletea maendeleo." Mwisho wa kunukuu. Kwa kutumia maneno hayo ya baba wa taifa letu, napenda kurudia tena kuwaomba waheshimiwa viongozi tushirikiane ili kuleta maendeleo kwenye nchi yetu na jumuiya yetu kwa ujumla. Umoja wetu ndiyo nguvu zetu, na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuahidi kuwa Tanzania ikiwa mwenyekiti wa jumuiya itashirikiana na nchi zote wanachama katika kutekeleza malengo ya jumuiya yetu. Baada ya kusema haya, natamka kuwa mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi za SADC umefungwa rasmi, na watakieni wageni wetu wote safari njema wakati wa kurejea nyumbani. Mungu ibariki SADC, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hotuba ya mwenyekiti wa SADC ndivyo ambavyo inakamilika, akiwa ameelezea masuala kadhaa muhimu kabisa katika hotuba yake, yale ambayo walikuwa wamekubaliana jana viongozi hawa wakiwa huko wameketi. Masuala kadhaa yameelezwa, mojawapo kubwa ni kuhakikisha kwamba SADC kwa umoja wao wamekubaliana kusimama na Zimbabwe na kamwe hawatoiacha.
Thank you. We may be seated. Thank you, Your Excellency. Asante sana, Mheshimiwa Rais.
Jana mwenyekiti alivyopewa